Ametoa ushahidi akiwatetea maafisa sita wa polisi wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Wycliffe Owuor, mshukiwa wa wizi wa shilingi milioni 72 katika eneo la Nairobi West wakati wa tukio hilo mwaka wa 2020. Dennis Omuko, ambaye alitoa ushahidi mahakamani, alikuwa mkuu wa kituo cha polisi cha Kayole na alimwelezea Jaji Margaret Muigai kuwa mnamo Machi 21 mwaka 2020 alipokea simu ya dharura kuhusu watu watatu waliokuwa na silaha wakitekeleza wizi katika eneo la Kayole. Kwa mujibu wa Omuko, maafisa wa polisi walifika katika eneo hilo ambapo walikabiliana na washukiwa hao, hali iliyosababisha mmoja wao kuuawa na wengine wawili kutoroka eneo hilo kwa kutumia pikipiki. Omuko amedai kuwa washukiwa walikuwa na silaha na walikuwa tishio la moja kwa moja kwa usalama wa umma, hali iliyowalazimu maafisa kutumia nguvu.
I was raised by the control room. I immediately sent them, and within a very short period of time, less than 5 minutes, they were already at the scene and these things had taken place. So in my opinion, it could be quite impossible to arrange the scene as it looks within that very short proximity of time. If anybody shows you this gun, you would believe that it's aiming at you. Actually, it'll be aiming at you, and your reaction, if you are armed, you should shoot that person before he shoots you.
Mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, lakini usi